Hatimaye rasmi sasa Kajala Masanja anampoteza mtoto wake, na hii ni kwa mujibu wa makala moja kubwa ambayo imeandikwa juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba eti sasa hivi maisha ambayo anaishi Paula kiukweli amepotezwa kwa asilimia kubwa na mamake mzazi, yeye anaitwa Kajala. Niko nayo hapa, nitapita nayo na kukupa undani zaidi juu ya kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na maisha ambayo anayaishi mrembo Paula sasa hivi, na humu ndani vimetajwa vitu vingi ambavyo kwa asilimia kubwa kama nilivyokujuza wanadai kwamba Kajala bwana anampoteza sana mwanaye. Nafikiri bila mimi kupoteza time yako, inabidi nipite na kile ambacho tumeletewa mezani kwetu kwenye makala hii, ikiwa ni kwa ajili yako wewe mtazamaji. Unaweza pia kunijulisha la kwako ni lipi baada ya mimi kupita na ujumbe ambao umeandikwa au makala hii inayohusiana na namna ambavyo wao kwa uchunguzi wao wamefanya na wameamini kwamba Kajala Masanja amemharibu mtoto kiasi kwamba hawavutiwi tena na malezi au maisha ambayo amekuwa akiishi. Yaani malezi ya Kajala pamoja na mwanae, namna ambavyo wanaishi hivi, wakubwa kama hawaelewi hivi, kwa asilimia kubwa wenyewe wanasema amemharibu sana mwanae kiasi ambacho havutii tena. Nafikiri P-Funk Majani pia akiwa kama baba mzazi wa Paula, yeye amewahi pia kuzungumza kwamba hapendezewi vile ambavyo mwanae anaishi. Anyway, bila kupoteza time yako, mimi napita mwanzo, tuko na title ambayo inasomeka hivyo kwamba Kajala kampoteza mwanae. Hawa jamaa bwana wanasema usiumize kichwa kujiuliza ni kivipi, ila ukweli wa malezi ya Kajala kwa mwanae sio sahihi kabisa na sio ya mfano kabisa kwa jamii, hata kama ni ya kisasa, ila kwake amezidi na yamempa picha mbaya mno kwa jamii. Mtoto akiwa bado hata hajatimiza miaka 18 na alikuwa ni mtoto mwenye mambo mazito na kusumbua kwenye mitandao ya kijamii na jamii, sio kwa mzuri, sio kwa uzuri, ila kwa mambo ya ovyo kabisa. Mama yake anacheka tu, yani ni vile ambavyo waga anafanya Paula, hata mambo ya kipuzi, eti mama yake anaitwa Kajala, yeye hufurahia au vipi bwana? Wanasema mtoto hupata tabia za kimaisha kutoka kwa mtu wake wa karibu. Tazama mama anayoyafanya, hata kuyazungumza, aibu ya mtoto kama yule yatakuwaje? Ebu fikiri kidogo, mama hata hajali. Hapa mbele pia wanasema sikushangaa kumsikia Mwijaku akisema Harmonize anawatumia wote kwa pamoja, maana naona kwao ni poa tu, maana sijaona mipaka ya mama na mtoto kwenye familia yake. Ni mawazo ya hii program ambayo imetumia nafasi yake leo kuandika hicho ambacho mimi nimepita nacho. Sasa sijajua la kwako ni lipi kupitia hiki ambacho wameweza kutusogezea leo. Unajua pia hapo katikati kumekuwa na story mingi sana. Kwa mfano kuna story inayomhusu Kajala na Paula kwamba eti wanatoka na baba wao, yani mwanaume wao ni mmoja, sijui unanielewa, kwamba wote wana date na bro anaitwa Harmonize. Hivi ndivyo wao wanavyotujuza kwa mujibu wa mbea wa Instagram DC anaitwa Mwijaku. Najua pia moja kati ya story ama kitu ambacho natamani kufahamu ni juu ya kile ambacho alikifanya Mwijaku baada ya kwenda ustawi wa jamii, ambapo alikwenda kulalamikia malezi au namna ambavyo anaamini Harmonize anawatumia vibaya mama pamoja na mwanae kwenye suala zima la kimahusiano, ikiwa si sahihi, na akasema pia ana ushahidi kwa sababu alipata nafasi ya kwenda nyumbani kwa Konde Boy na akaona vile ambavyo anaishi na hakuvutiwa. That's why pia ilimbidi kusogea ofisi za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuripoti kile ambacho yeye alipata nafasi ya kukiona. So hiyo ni blog ambayo leo imetumia nafasi yake kuandika hicho ambacho mimi nimekusogezea Mtiza na Maji. Unaweza kunitumia pia ujumbe wako sasa hivi na kuniambia kama kwa engo yako ukiwa kama mzazi ama ukiwa kama sister tu ambaye pia baadaye unategemea kupata mtoto, unahisi kuna kosa gani ambalo analifanya Kajala Masanja au usasa? Tukubaliane tu kwamba ni mambo ya kisasa, dunia imeenda viral sana, ukizingatia pia na matukio ambayo yalitokea. Hizi mitandao za kijamii ndio zilipelekea pia sisi kujua kile ambacho kilitokea kati ya Harmonize pamoja na Paula, ambapo ilivuja ile connection, mtoto akitaka kuona baadhi ya vitu kutoka kwa mzee. Nafikiri ni Konde ndo alikuwa anahitaji pia kuonyesha video zake zile, kumuonyesha mtoto mzuri Paula baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vistahili. Wazungu wanasema basi bwana, ngoja niachane na hili neno. E bana, sema fresh. Mimi nafikiri kwa leo nimetisha sana kwa kujulisha hicho ambacho wewe unatakiwa kukifahamu. Mimi kazeni wako sasa hivi inabidi nitoke, ni sign out, halafu baadaye baadaye hivi tutakuwa pamoja au vipi? Cha kufanya endelea kuaminia Hot Chamber, kana karibu.
Halafu mimi nitarudi, kwani shilingi ngapi?